Jamii hasimu za Baragoi, Samburu Kaskazini zilizokuwa zikizozana na kusababisha mapigano ya mara kwa mara pamoja na wizi wa mifugo zimehimizwa kuishi kwa amani na utangamano ili eneo hilo liimarike kiuchumi na kimaendeleo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka Baragoi.
Eneo la Baragoi ni eneo linalojulikana na wengi kwa visa vya wizi wa mifugo na mapigano ya kijamii, hali ambayo imedhibitiwa siku za hivi punde, japo maeneo mengine kama vile Marti na Ng'ata na Nyeki yamekuwa yakishuhudia mavamizi ya wizi wa mifugo na mauaji. Hali hiyo imewashinikiza viongozi wa kaunti ya Samburu kuandaa vikao eneo hilo na wanarika wanaotuhumiwa pamoja na wazee kutafuta mwafaka. Kwa kauli moja, wakaafikiana kubuni kamati za usalama kufanikisha mchakato wa kuafikia amani eneo hilo.
Tuliweza kulaunch committee ya security ambayo tulilaunch hapa Marti na Chola Ward, na tulikuwa na wazee kutoka Ang'ata na Nyeki Ward, tulikuwa na wazee kutoka na Chola, na tutasaidiana na wao. Viongozi wote wamejitolea, wamesema zote tutatembea pamoja kutafuta amani hapa kwetu.
Eli Letipila, mbunge wa Samburu Kaskazini, amewahimiza wakazi wa Baragoi na eneo bunge hilo kuzika uhasama wa miaka ya awali katika kaburi la sahau na kuishi kwa amani.
Nataka amani ambayo inatoka ndani yetu, kwa sababu hiyo ndio amani ya kudumu. Ile pale nataka twende ni tuseme ile maneno yote imefanyika kitambo imeenda. Kwani ile watu ambao wamekufa miaka 30 tutarudisha hawa?
Viongozi wameelezea haja ya kushirikiana na warani watuhumiwa na hata kuwarejesha shuleni wenye nia ya kurejea shuleni ili kubadili fikra zao.
Tutafanya kazi pamoja na wao, ndio pia wale ambao wanataka kwenda ile literacy schools, hata kama umepita umri ya kwenda shule, tutahakikisha kwamba kupitia national government tunafanya rehabilitation ya wale ambao wanataka kwenda shule, kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata msaada na wamewacha maneno ya vita.
Gavana Lati Lelelit amesema njia ya pekee ya kudumishwa kwa amani eneo hilo ni wenyeji kuishi kwa pamoja kwa utangamano na kuboresha maslahi ya maafisa wanaotoa usalama eneo hilo.
Tuko na furaha tele kuangalia Waturkana na Wasamburu wakikaa pamoja kama mandugu, kama vile Mwenyezi Mungu amewaumba, na tumesema tutaendelea kushikana mkono kuendelesha hiyo amani, kustrengthen hiyo amani.
Jamii hizo kwa sasa zinaishi kwa amani, japo tu maeneo ya Marti, Ng'ata na Nyeki ndiyo yanayoshuhudia utovu wa usalama. Wito wa amani unaporindimwa hapa, kibarua sasa kinasalia mikononi mwa wakazi kuishi kwa utangamano ili kuwezesha eneo hili kujinyanyua tena kiuchumi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Baragoi, Samburu Kaskazini.